Watu wengi kama walifurahishwa sana nyinyi kupoteza kule Alexandria pale Borg El Arab. Hii mechi ya Zanzibar kwenu ni do or die.
Sio watu wengi, sema Simba walifurahi kaka. Usiongee mambo kama hujui. Sema tu Simba walifurahi nyinyi mlivyofungwa Misri. Na sisi tulifurahi walivyoshonwa Tunisia. Yaani yale yale, si ndio ndugu yangu eh?
Vice versa.
Usipite pite ukapata dhambi za unafiki. Toa tu kinyongo moyoni. Walifurahi na sisi tukafurahi. Na sisi furaha yetu imekuwa kubwa kwa sababu sisi sasa hivi ukiangalia msimamo angalau kuna nne zimekaa pale. Ukija ile kundi lingine ukiangalia msimamo unakuta yai. Sasa hujui ni yai la mbuni, yai la kuku, yai la nyoka, unakuwa ufahamu. Lakini kuna yai lipo kwenye ile kundi pale. Na nimefurahi namna ambavyo wanahamasishana kwamba watachukua pointi 9. Kana kwamba 9 za kwanza walicheza na Mwadui, sio hao walikuwa nao kwenye kundi. Maana 9 zilizopoteza za kwanza ni hawa hawa ambao wanapiga hesabu za kuchukua 9 tena awamu ya pili. Ndio hivyo ndugu zanguni, Zaita za huyo wanasema ndugu zetu wa Tanga tuwaelewe. Sisi Jumamosi insha Allah Mungu akujalia kheri. Tunafahamu ni karata muhimu sana. Na hata niliposhuka tu pale uwanja wa ndege nilisema tunakwenda kwenye mechi ambayo imebeba hatima yetu ya kwenda robo finali. Unaweza usilione hilo kama sio mtu wa mpira. Ukiwa mtu wa mpira unaona hii mechi imebeba hatima ya kwenda hatua ya robo finali. Hatutakiwi kuwa na pressure, tunakwenda kwenye mechi kubwa, ni mpinzani mkubwa na uzoefu. Amekwenda huyu Ali pale Morocco dhidi ya FAR Rabat, watu wamejaa, moto umewashwa, kaweza kupata sare. Kwa hiyo kumfunga Al Ahly inabidi ufanye maandalizi na tuwe na utulivu mkubwa wa kiakili kuelekea hiyo mechi. Kwa mimi naamini wana Yanga hawajawahi kuniangusha, na nimezungumza, nimepokea simu nyingi kutoka matawi mbalimbali, watu wanafanya maandalizi. Nimeona sasa hivi hata ukiangalia hapo kwenye boti na usafiri kuanzia kesho, kesho kutwa zimejaa. Maana yake watu wengi wamesha book ticket wanaelekea visiwani Zanzibar. Ticket zitaanza kuuzwa kesho inshallah, na timu itaondoka pia kesho saa 3 kamili asubuhi. Tutaondoka kupitia njia ya boti kuelekea Zanzibar. Maana yake tunakwenda kuwahi kufanya maandalizi. Ni mchezo mgumu, mchezo mkubwa, lakini naamini mara zote Yanga inapokuwa moja, Yanga ikazungumza lugha moja, tutapata matokeo mazuri inshallah.
Ali, umegusia Zanzibar, umenikumbusha kwamba wakati upo Zanzibar kabla kucheza na Azam kule Pemba, toa ile taarifa kuhusiana na tenda masuala ya uwanja, kusema baada ya siku 14 tukuulizeni nini kinafuata hivi.
Zimepita kwanza hujaniuliza. Au ulikuwa nipo nje ya nchi? Sawa. Bwana, swali zuri umeuliza ndugu yangu Jadu. Tulitangaza, tumetoa siku 14 kwa makampuni, mataasisi mbalimbali kuomba tenda ya kujenga uwanja wa Young Africans Sports Club, na tulitoa siku 14 kupata hayo maombi na mwisho ilikuwa tarehe 23. Nikiri mbele yenu, zoezi limefanyika kwa mafanikio makubwa sana. Tumepokea ofa nyingi.